Jaribu kujitafakari kichwani mwako, utajisikiaje pale umekaa kisha unapewa taarifa ghafla kuwa mume wako ama mke wako, mtoto wako ama mzazi wako ameuawa kwa kuchomwa moto kisa kiasi cha fedha kinachoweza kutafutika. Hakika hili linaumiza na linaumiza na kugusa zaidi kama mtendewa atakuwa ndugu ama mtu wako wa karibu. Kabla sijakupa undani wa hili, mtazamaji wangu, nikukumbushe usubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia na kuona matukio ya kikatili yakitokea ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakichanganywa na ile dhana ya ameuliwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini ikumbukwe kuishi ni haki ya kila mtu na ni kosa watu kujichukulia sheria mikononi ya kutoa uhai wa mtu mwingine eti kisa tu amehisiwa amefanya kosa, tena bila uhakika ya kwamba kweli aliyetolewa uhai amehusika kwenye kosa hilo. Na ndiyo maana nchi ina vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na sheria. Hii ni taarifa ya tukio lililotokea siku chache hapo nyuma ambayo imegusa wengi, kwani mtu kutolewa uhai kwa kuchomwa moto kisa 200,000 sio sawa, angali sheria zipo. Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Jumanne Juma, unayemuona pichani, mkazi wa mtaa wa Kimara B, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, ameuawa kikatili na watu waliokuwa wakiwafanyia kazi za nyumbani kwa kuchomwa moto. Inadaiwa kuwa Jumanne ameuawa kwa kuchomwa moto na petroli baada ya kushutumiwa kuwa ameiba fedha kiasi cha shilingi 200,000 zilizokuwa kwenye mkoba alipoenda nyumbani kwa waajiri wake kudai malipo yake ya kazi. Mke wa Jumanne, Helen Marik, ameelezea tukio hili kwa majonzi akisema kuwa watu waliomuua mume wake walimfuata nyumbani kwao wanapoishi saa 4 za usiku wakijifanya wamekuja kumlipa deni la malipo yake ya kazi alizofanya. Na baada ya Jumanne kutoka, waliondoka naye na bajaji na kwenda naye nyumbani kwao. Inadaiwa huko ndipo alipomfungia geti na kumhoji wakimwambia ameiba 200,000, na alipokataa ndio alimwagia petroli na kumchoma moto. Taarifa zaidi zimesema kutokana na maumivu makali ya moto, Jumanne alifanikiwa kukimbia akiwa bado mwilini ana moto ili kujaribu kuokoa maisha yake, lakini kama unavyojua moto wa petroli ni mgumu kuzima. Alikimbia uchi wa mnyama akiwa anawaka akitafuta msaada, lakini hakupata, kwani ilikuwa majira ya usiku. Huku waliomchoma wakiendelea kumtafuta ili kuhakikisha mauti yanampata.
Kabla ya tukio, siku hiyo tulikuwa tumepumzika usiku. Tumepumzika na mume wangu mida ya saa 3 kuelekea saa 4. Alikuja kijana mmoja akagonga mlango. Alipogonga ule mlango, mimi nikatoka nikafungua. Baada ya kufungua, nikamkuta ni kijana. Akaniuliza J4 yupo? Nikamwambia ndio, namba niitie. Mimi nikaingia ndani, nikamuita, nikamwambia je, unaitwa? Baada ya kuongea akarudi ndani. Nikamwambia je, unaelekea wapi? Maana alirudi ndani kuchukua simu. Nikamwambia je, unaelekea wapi? Akaniambia naenda kazini, kuna kazi naenda kuifanya, wale ni mabosi zangu. Nikamwambia sawa. Ghafla pale nilipojipumzisha mlango unagongwa. Katoka nje. Akaa yuko mdogo wangu yule kule na mkaka mmoja hivi anaitwa Chuga. Akaniambia mbona tumekutana na Jay, Jay kaungua. Kaambia kaungua? Ndio kaungua huku miguuni na huku mwilini anatembea uchi wa mnyama. Nikamwambia we, hebu acheni masiara. Ndio elewe kama mtu umepagawa unatoka nje, uelewe. Natoka nje nakutana na wale vijana waliokuja kumchukua mume wangu mimi. Nikatoka. Nilipokutana nao wenyewe wananiuliza mumeo yuko wapi? Yaani wananiuliza kwa ujasiri, mume wako yuko wapi? Najua niliwaangalia nikabidi niwaulize, yaani nyie mnaniuliza mimi mume wangu yuko wapi? Napaswa mimi ndo niulize nyie mume wangu mmempeleka wapi? Huyo bonge ndo akadiriki kuniambia, je, tumefanyaje? Je, tumemchoma moto. Katoroka. Kaambia mmemchoma moto, ndo ile kuhamaki pale, tukaanza kushikana shikana, tukaanza kugombana, ndo nikatoka. Nikaelekea hospitali Kimara. Da, sema kweli jinsi nilivyomkuta, kwa binadamu yoyote yule mwenye uchungu na chaki yoyote yule, Na kwa mfano yani tuseme ndo angekuwepo huku, watu wakamwona jinsi alivyoungua, sidhani kama wale watuhumiwa wangetoka salama eneo hili kwa jinsi walivyomuunguza. Unajua kaungua. Kaungua sana. Kitenge nilichojifunga mimi ndo kitenge ambacho nilichomfunika mume wangu siku ya tukio. Kitenge hichi hichi ndo nimekitumia mimi leo hii kujifunga. Na ndo kinachozidi kunipa nguvu mpaka sasa hivi. Nimelia mpaka mbavu zinauma sasa, muda mwingine unajikuta tunaumia. Watuhumiwa wako huko, hatuelewi kinachoendelea mpaka sasa.
Tukio hili limesababisha mshtuko mkubwa kwa familia ya marehemu na jamii ya Kimara B, ambapo mwenyekiti wa mtaa wa Kimara B Beruk Kikwala alithibitisha kutokea kwa tukio hili, ambapo alieleza kuwa alielekeza polisi jamii kwenda kuwakamata wahusika. Lakini akisema pia taarifa za hospitali na za polisi zinakinzana, kwani hospitali wanasema Jumanne ameuawa kwa kuchomwa, lakini jeshi la polisi linatoa taarifa kama ya mtu aliyeuawa na wananchi wenye hasira kali na si na mwajiri wake kama familia inavyodai.
Mimi ni mkazi wa Kimara Suka, mtaa wa kwa Discover Kimara B. Tukio la kijana wetu Jumanne, kijana ambaye tumeishi naye mtaani kwa muda mrefu, tunamfahamu vizuri, hana tabia ya udokozi. Hii nyumba hapa alikuwa ni mfanyakazi wa kufanya usafi. Anafanya usafi, baada ya kufanya usafi anakuja kukusanya maokoto yake. Lakini siku ya tukio alikuja kudai hela yake, wenye nyumba wakadai kwamba kuna hela imepotea. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwenda kumchukua nyumbani kwake ambapo alikuwa kalala, wakaja wakamfungia geti humu ndani. Baada ya kumfungia geti wakaanza kumpiga, wakachukua maamuzi ya kumwagia petroli na kumchoma moto. Kimsingi wanaokaa ndani ya nyumba hii ni wapangaji wapya, hawaujui mtaa, si ndio? Hawaujui mtaa wala hawajashirikisha mtaa kujua kwamba yule kijana ana tabia gani. Lakini wamemchoma moto, wamedhulumu nafsi yake. Kwa hiyo baada ya kudhulumu nafsi yake, jana kuna baadhi ya wazee wa mtaa tulijitolea kwenda hospitali kuja kwenda kufuatilia mwili wake, lakini tulipata mashaka kidogo. Upande wa taasisi ya afya Muhimbili pale kulikuwa hakuna shida, lakini tulipata mashaka sana na dokumenti zilizokuwa zimetoka upande wa jeshi la polisi. Upande wa jeshi la polisi ilivyoonyesha kwamba zile dokumenti zinaonyesha kwamba yule mtu ni kama vile alikuwa ni mwizi, si ndio? Ambapo kwamba wananchi wenye hasira kali ndio wamefanya nini? Wamechukua maamuzi ya kumzuru. Lakini kimsingi katika wananchi wa mtaa wetu hakuna hata mwananchi mmoja ambaye aliweza kushiriki katika kumzuru yule kijana. Yule kijana kadhuriwa na wapangaji walikuwa wanakaa humu, sawa, nafikiri sasa wako chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri ule mwili ikashindikana kuchukuliwa na kufuata taratibu za kuchukua ule mwili imeahirishwa. Kwa hiyo kuna watu saizi wako kule tena hospitali wanajaribu kufuatilia uhalisia wa zile document ili haki iweze kutendeka. Mambo ya kisheria yaende yamenyooka. Na sisi lengo la kuwaita nyinyi waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari mna nguvu. Mna nguvu tofauti na sisi raia. Kwa hiyo tunaamini nguvu mlionayo mtaifikisha hii habari mbele zaidi, mbali zaidi. Viongozi wetu wakubwa wa nchi na wafanya maamuzi wa nchi waweze kuona na waweze kuingilia kati ili kijana tunajua tushampoteza, lakini haki itendeke. Wale waliohusika na ubaya, sheria iende ichukue mkondo wake.
Taarifa mpaka sasa ni kwamba wakazi wa mtaa wa Kimara B pamoja na familia wamegoma kuchukua mwili wa Jumanne kwa maziko, wakisema taarifa ya polisi juu ya kifo hiki hawaikubali, kwani waliomdhulumu Jumanne uhai wake wanajulikana na sio wananchi wenye hasira kali kama taarifa ya polisi inavyosema. Wananchi hao wameungana na kuita vyombo vya habari na kuwaomba wasambaze taarifa hii ili iweze kuwafikia viongozi wakubwa wa serikali na wa kimamlaka ya polisi ili haki iweze kupatikana. Mtaa mzima wa Kimara B umetawaliwa na majonzi kwa wakazi mbalimbali wanaosema Jumanne hakuwa mwizi na waliomuua ni wageni mtaani pale. Mtazamaji wetu wa MSETO Media, hili ni tukio la kikatili sana lililotokea kule Kimara B jijini Dar es Salaam usiku wa Januari 23, 2025, na tukio lililowagusa wengi, na sisi tumekuletea hapa ili na wewe uchangie. Je, unaona nini kifanyike ili kuzuia ama kumaliza kabisa matukio ya kikatili na ya watu kujichukulia sheria mkononi kama haya? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa MSETO Media. Hakikisha umesubscribe.
MSETO Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.